Shemeji nimemkuta hapa na tushaongea hapa na bado tuko hapa tunafanya mishemishe hapa ya kufanya kila mbinu nije naye, na mimi sitorudi huku kama sitaja naye. Nakuahidi shemeji yangu, sitokuangusha.
Basi itabidi kitu kimoja rafiki yangu.
Eh.
Hiyo simu usikate, itabidi umpe ongee na huyo mke wake kwanza. Kwa sababu gani? Familia nilivyoiacha nyumbani huku kama unavyosema, unaijua wewe hali yake. Umpe simu kidogo akupigia simu hapa.
Kiufupi bro, huyu kapoteza network ama dira, nakwambia ni wao, kapoteza dira katika maisha yake.
Yeah. Mm.
Oa, sikilizeni basi kwanza. Vipi bosi wangu? Ah, huo mzigo uweke tu hapo. Hapo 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 tu uweke tu. Alafu mimi hapo nitakuja muhesabu vizuri hapo nitananiliwa hapo. Basi poa basi. Naam, endeleeni.
Sasa washikaji zangu sote ni wanaume na huyu ni mwanamume mwenzetu,
Sawa.
na sote tulokaa hapa nikiangalia, hata kama nimekutana huku, lakini nikiziangalia sura tunazijua ni mwenzetu sote, damu ni moja.
Sasa mimi ushauri wangu natoa ushauri mmoja kwa kama brother yangu, kwa kama kaka yangu, kwa kama bosi kubwa anapojulikana kwa Mwarabu.
Mm. Mm.
Kwa hapa kwa sababu ile umeacha familia nyumbani, itabidi
Tena mpaka namba za simu kafuta, hapatikani kwenye simu, hapatikani, kabloki namba zote. Mimi nimekuja mpaka huku kumtafuta, kuzunguka, sina mawasiliano naye. Nakwambia kama Mwenyezi Mungu tu kuleta rehema yake.
Oa, sikilizeni. Soko kwa nimefuta namba zao. Sababu mimi kichwa changu kina mambo mengi sana. Ushasikia?
mambo kama yapi tena
Mambo mengi sana kichwani. Sasa simu zangu ziliibiwa. Shona, zote ziliibiwa na namba sina zoko ndani ya kichwa.
ziliibiwa.
Na pale nyumbani pale kijijini kwetu wote yani namba zao sina.
Hata kama simu,
Sasa nimetafuta namba nyingine, simu nyingine na laini nyingine, nimesajilisha ndo nimepata na ndo hapa sasa hivi nakutana na wewe naona na wangia tu hapa.
lakini hata kama simu zako ziliibiwa zote, lakini ukijilegeza familia ni jambo ambalo ni baya sana kabisa.
Kwanza bro, sikiliza. Kwanza hizo kauli anazoziongea tu sio nzuri. Yaani kumjamia hapa kuja kumpa mawazo ya familia yake, angalia kauli anayoiongea. Sio kauli ya kuongea hapa, tumekutana tupange kitu gani tufanye. Tufanye nini? Lakini tukisema tuongee katika hii nini inakuwa haina nini? Haileti tija katika jamii.
Unajua natambua kitu kimoja ndugu yangu. Unajua sisi wanadamu wote ni dhaifu. Mungu alituumba alikuwa ni wenye kukosea, na uzuri wa kukosea ni mtu ni kurejea nyuma kwanza lile kosa alilofanya ili kuwa katika mazingira mazuri.
Kweli? Naam.
Kwa sababu gani? Huyu kijana mwenzetu alikosea sana kuacha familia. Sasa kinachostahili hapa, yeye kama asema namba za familia yake zilipotea zote, itabidi kwa sababu katika hatusemi kama makosa hana, makosa anayo, kwa sababu ile pale ni familia yake, hata kama simu zake ziliibiwa zote, lakini ile ni familia yake. Kwa sababu gani? Kule nyumbani yeye anakuwa anategemea yeye kila kitu, amefika huku Dar, lakini ndo amejiachia na kuspendi tuna watoto wazuri. Ile si jambo katika jambo zuri sana, kwa sababu mimi namuona tu mishimishi zake anazozifanya hapa mjini, najua kama anafanya kitu gani, anakula nini na anapoishi namjua, kwa sababu tumekuwa rafiki hivi juzi juzi hapa, kwa sababu mimi ni mtu wa huku, si mtu wa Zanzibar, si mtu wa Dar, naishi Gongo la Mboto napoishi, ila tu nimefanya matembezi na rafiki yangu mmoja hapa, tumeenda kununua naniliwa hapa kubadilishana mawazo, lakini ndio umetokea wewe ghafla ndio akapata mshtuko.
Sasa sikiliza. Sikiliza bro.
Wewe mhudumu, ulete vinywaji huko wanywe na.
Sikiliza bro. Sikiliza bro. Unaweza ukapanga safari ukaondoka, lakini wajua.